Wangu. Wa mume wangu.
Eh.
Hebu njoo mara moja.
Kwani nini? Mbona unapiga piga makelele? Mimi nimepumzika. Sasa nakwambia baba msiniamshe mimi. Haya nini sasa?
Mume wangu. Hii sabuni katika suruali yako imefuata nini?
Ah, hii jana nilivyoenda Gongo la Mboto jioni nilinunua hiyo. Ya kuogea, nikajua sabuni ya kuogea hamna nikanunua.
Mume wangu, unasema hii sabuni umenunua jana. Na inaonekana fika hii sabuni imetumika.
Imetumika?
Na isitoshe na vinywele nywele. Ah, mume wangu muogope Mungu.
Ah, hii nimepigwa mke wangu. Hii nilivyonunua pale Gongo la Mboto kuna watoto wauni pale akina Agababa pale. Na hii nimepigwa. Na hivyo vinywele nywele hivyo, na hisi kipindi napitia pale saluni nitaka ninyoe, vimeingia kipindi nilivyoweka mkoni hiyo.
Eh.
Sasa nikudangaje nini tena mke wangu, eh?
Basi sawa.
Kwa hiyo limeisha hapo.
Ndio hivyo tu.
Mimi naenda kulala ndani. Sitaki tena usumbufu. Mwisho sitaki kelele. Leo Jumapili weekend napumzika. Nilikuwa nataka ni nani nikaiweka kwenye kabati. Sabuni ya kuogea hii. Naenda kulala.
Sasa mwangu ndo nini sasa?
Ndo nini sasa?
Yaani mwangu dakika 0 tu umemaliza. Yaani unakuja tu papa afu unaniacha. Nione huruma basi mama wangu. Wewe unadhani mimi hizi hamu zangu nikamalizia wapi?
Wewe mwanamke vipi kwanza eh? Unajua kama mimi nafanya kazi ngumu? Mimi napasua miamba huko. Nguvu zote natumia kule. Nikija hapa ndo kama hivyo, siku nyingine nakulizisha, siku nyingine sikulizishi. Wewe unataka kila siku nikulizishe wewe tu? Ah.
Amna mwangu, usinifanyie hivyo. Nakuomba ukanimalizie mama mwenyewe alikuwa niko njiani.
Bwana sikiza nikwambie. Sawa, mimi mwenyewe nishachoka hapa. Tena enough. Naomba achana na mimi. Kwa hiyo nikale upepo kule nje. Akili yangu itulie.
Mume wangu, mbona umekaa muda mrefu chooni?
Hmm?
Mbona umekaa muda mrefu chooni?
Nilikuwa naoga.
Unaoga? Afu mbona mwili mkavu? Hauna tena ile ya maji huo?
Basi tufanye nilikuwa nanawa.
Nimekushtukia. Unapiga masturbation.
Ah?
Oku.
Mimi? Allah! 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 Ah, mke wangu sasa hizi.
Salama.
Ah, mke wangu kama umepika chakula, naomba niwekee manake. Aise, hatari na njaa balaa.
Sijapika.
Ah, basi kanipikie manake hapa najua chapuchapu nini, njaa balaa nini inanisumbua yani.
Mwambie huyo akupikia.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo ulivyosikia.
Allah! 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 Mke wangu. Wewe mke wangu. Wewe mke wangu wewe.
Unasemaje mimi naosha vyombo huko nje?
Kuitika uitiki. Hebu kaniwekea maji ya kuoga, mimi nataka nioge niende kazini hapa. Wewe vipi bwana wewe? Hii ya nini?
Mwambie kwa maji ya kuoga.
Allah! Allah! Allah!
Shemeji. Hapa bwana kuna malalamiko. Bwana mkubwa hapa amekuja kuleta mashtaka. Si unanielewa vizuri? Na anachokisema zaidi, nyinyi mna migongano, mikwaruzano, au sio bwana?
Eh, hivyo hivyo.
Yaani kwamba wewe sasa hivi umekuwa gegedu. Akikutuma hutaki. Akifa chochote atakachokisema huyu bwana mkubwa wewe unaonesha hivi. Soap. Yaani sabuni. Alafu tena ni kwa ujasiri yani unasema kabisa Fanya na hiki kitafanya hiki. Au sio? Nimekosea bwana?
Yaani kwa msimamo mkubwa na msisitizo.
Sasa hili jambo sio zuri. Kwa hiyo nimewaita hapa tuweke sawa. Shida ni nini?
Mshenga, naomba unisikilize kwa makini.
Sawa.
Najua kwamba ni mshenga ndoa yetu.
Kabisa.
Mimi ni mke, nasimama kama mke kutimiza majukumu yangu.
Ndio inavyotakiwa hivyo.
Kikweli huyo mwanaume haniridhishi. Na nimefanya uchunguzi nikagundua mume wangu anatumia sabuni. Kiufupi akiingia chooni anachelewa kutoka.
Subiri, subiri bwana, subiri. Huyu muongo. Mimi wewe anajua A to Z. Kuanzia muda wangu naotoka nyumbani mpaka naenda kazini na narudi. Anajua natoka saa 12 na narudi mimi sina muda mwafaka. Naweza nikarudi saa 9 au saa 11. Na kazi ninayofanya mimi ni ngumu. Mimi napasua miamba, nabeba mawe. Nguvu zote natumia kule, nikija nyumbani nitumie tena nguvu hizo hizo. Inawezekana kitu kama hicho?
Sasa mbona hivi vitu ni vya kukaa tu na kuongea na kuyamaliza nyinyi wenyewe shemeji? Na kikawaida mwanaume bwana akipata nafasi nzuri ya kupumzika lazima perform. Huwa anavyoonekana bwana mkubwa, yani swala la kupumzika kwake ni zero. Kwa hiyo ni jambo tu la kuongea na kuyamaliza.
Amna mshenga, ninachokueleza mimi ni cha kweli.
Mimi nataka niwahakikishie. Nampigia simu bosi, nimuulize muda gani natoka na muda tunaingia.
Wala.
Hiyo ndio itakuwa kidogo kwake yeye huyu.
Sasa hapo utakuwa umefanya.
Umeona?
Bwana mkubwa.
Eh?
Hii si sabuni.
Mhm.
Halafu si nywele nywele hizi.
Eh.
Ndo. Shemeji. Jitafute.
Allah! Allah! Allah!